Ni aje watu wangu, hii ni Johncena Silver TV na kawaida yetu ni kama kawaida. Niko Mtwapa Kilomax, si ndio?
Yeah.
Na wewe ndio Tory Wan, si ndio?
Tory Wan, the new kid.
Majina ni?
Kwa majina najulikana kama Tory Wan aka Baba Lion aka Chuck.
Uh-huh. Unafanya nini sasa?
Nafanya mziki, hip hop, afro pop ndo mambo yangu haya.
Uh-huh. Sasa before tuendelee, wajua, chapa ni intro kidogo hivi, yani ukianza kuimba pia.
Yeah. Ah, manamba hangwe kache mino sikwadima nokinipa namba aswa mino swa kupima matsoga kichina na wanna give you my banana hinde Coco Beach Malindi fukare shawama kona mwingine then I wanna be your number one, I go be your jagabang, you go be my shashaman, I be a soldier for you, I wanna marry you, kache sio siri ndaricha jaba to be with you.
Unajua wakisikia hivyo wanajua wewe kweli msanii. Eh? Unajua watu wengine wanasema mimi naimba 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 nini? Ni tusikie kwanza umeimba nini, si ndio?
Ehe. Au sio?
Sasa hiyo lugha gani umeimba? Kizungu nini?
Ah, si kizungu ni Kimijikenda.
Kijamaika.
Kimijikenda nimechanganya kizungu kidogo na Kiswahili lakini Kimijikenda sana. Lakini si ati mimi ni msanii wa nyimbo za Kimijikenda. Sometimes tu huwa tunadumisha mila, lakini ukifika pale YouTube utaona nyimbo zangu kibao za Kiswahili, Kizungu, nini.
So kuna Kiswahili ndani.
Ya Kiswahili ndani.
Ya Kiswahili kwa wapi tusikie?
Adwifoma sana mama manakirihira unyima heta mtashanga. Ah, nakos the talk of the city. Gote my mama I made it. Gote my homies I made it. I made it, I made it, I made it. Mistari nimechoma na ikaiva, hao marapa nikitema wanashiva, wana give up, mina flow kila aina, flow zao za kichina, and day after day I grow better, try follow my step, tubebe kwa machela, it's now or never, leo tuna pari kisela. Yeah, na niko na Da Silver TV.
Johncena Silver TV.
Johncena Silver TV.
Eh, kabisa bro.
Yeah.
Kazi nasikia kazi yako iko fresh.
Shukran, shukran brother.
Max sikupei max. Wenye wanata comment hapo chini watakuwekea max yako hapo.
Au sio? Au sio?
Si ndio?
Bana.
Sasa before tuendelee, umesema unaitwa hiyo jina imekuwaje ama ni ID?
Tory Wan. Ni Victor Wanyama short form, yani ubunifu wangu pale. Victory One ni Wanyama, WAN. Kama unaweza andika Wanyama, hiyo Wanyama yanza na WAN. So Tory Wan, si one ya moja, one ya WAN.
Na majina yako ya ID, hapo ambie majina ya ID.
Victor Simiyu Wanyama.
Unajua wakisikia wanyama.
Victor Simiyu Wanyama.
Eh, unajua hiyo wanyama wengine Wajaluo sana ndio wanajiita wanyama.
Wabaluya, Wabaluya.
Ah, Baluya ama ni wewe huko nyumbani.
Huko ndo home.
Na au kama unaimba
Nimezaliwa hapa hapa Mombasa Kisauni, nimekulia hapa hapa mpaka sasa hivi nimezeeka, niko hapa hapa bado fanya mziki wangu hapa hapa.
So unaweza ongea Kikakamega huko Kibusia.
Si kweli, lakini nasikia neno moja moja, si kweli.
Utie. Nasikia wanasema hivyo.
Nasikia neno moja moja.
Hapo hiyo hujui.
Vula hii nini, basi.
Na sasa muziki wako umeanza lini?
Officially ni hapa tu 20, tuseme 2020 hapa. Lakini hati kama mambo ya kuandika mistari nini, basi kutokea high school nilikuwa nafanya tayari mambo, lakini officially tuseme nimeanza kuingia studio 2020.
So we ni mgeni lakini naona unafanya maajabu. Maajabu ya Musa.
Mungu pia Mungu yasaidia upande mwingine.
Eh, na uko na ngoma ngapi?
So far
Video.
kwa YouTube niko na video 4 so far.
Nne.
Yeah.
Na audio ngapi?
Audio manake karibia kila mwezi, kila wiki sometimes huwa na rekodi. So audio ziko na ni nyingi ambazo sijaachilia ziko. Sasa mashabiki niwatarajie vitu vikubwa sana. Yeah.
Sasa unaona venye tunaendelea hivi, kuna wenye wanataka kukuona waendelee kukufuatilia.
Yeah.
Ukumbuke uwaambie spelling, unajua hiyo majina inaweza kuwa hawajui kuandika.
Yeah.
Utawaambia.
So YouTube pale ni Tory Wan, Tory space 1 ni WAN, kama nilivyowaambia 1 ya wanyama, WAN, Tory Wan ndo jina. Ukienda kwa social media zingine pia bado ni Tory Wan, Facebook. Ya ukiingia Instagram ni I am Tory Wan. Ya Twitter pia ni I am Tory Wan. IG ukinifollow na kufollow back kama kawaida.
Kama kawa, si ndio? Kama dawa.
Yeah, kama dawa.
Na ulifikiriaje ukajua unaweza imba, ama uliona kuna rafiki yako alikuwa anaimba na ukasema acha ningie studio nijaribu?
Ni long story kwa sababu ni ndoto tulizoanza nazo kutokea primary. Ilikuwa tunaimba tayari kule shuleni. Unajua mziki ni kila kitu. Mziki ni kila kitu. Kama una hasira, mziki waweza kutuliza hasira. Kama una furaha pia ni mziki, bado tunaimba. Sasa mziki ni story ndefu, nimependa tu mziki kutokea kitambo. Yeah.
Na naona unadunga kweli hapa. Wewe wasanii wengine ukiuliza cheni ngapi anakuambia 100,000. Yako ni elfu ngapi? 80,000.
Si kweli, si kweli.
Yako ni ngapi?
Huko huko kwa bajeti yangu huko tuacheni huko. Bora luku imeingia.
Hii yako ngapi?
Bora luku imeingia.
Naona zinafanana. Hii hapa, hii hapa.
Full set, hii ni full set.
Ehe.
Hii ni full set.
Nani anakufunza kuvaa hivi?
Nashukua
Designer wako nani hapa?
kuna jamaa hapa Jitabisho, twamkubali sana.
Ehe. Bisho wa mtu hapa.
Twamkubali sana. Kuna jamaa pia mwingine hapo yajiita Biro Biro, twamkubali sana promotion. Kuna Hilali pale mtaani pia kwetu tunamkubali sana. Sasa ni hao jamaa huwa wanafanya nao kazi vizuri.
Naona umedunga fresh. Huko sawa.
Asante, asante, shukran, shukran.
Haya. Na kuna nini video, naona video zako ziko safi sana.
Yeah.
Ziko poa. Nani huwa anakufanyia hiyo kazi?
Shukran upande wa video na msaluti sana Kena, Kena, Kena.
Director Kena.
Ni mnyama huyo, ni mnyama. Oe, kama kuna msanii yoyote Mombasa hajaipiga video ama ashaipiga video, yataka kupiga video amtafute Kena Jeremy Panami Creations. Alafu upande wa audio pia na msaluti Tokali brother mnyama pia upande wake hitmaker, yani yeye vibe. No words za kuexplain, hakuna words za kuexplain, ni mkali in short. Yeah.
Na kuna wenye wamesikia wakiona video zako watapenda, wajui bei inaendaje?
Bei na upande wa Kena ukimwinbox yeye mwenyewe atakuelezea, ategemea na vile umemweleza wewe video yako, kwa sababu idea ni msanii na director kusaidiana. Wewe utasema wewe video yako ni hivi na hivi, na yeye atakueleza budget yake, kwa ukinipatia hizi tutafanikisha video vile unavyotaka. Yeah.
Audio
Audio Tokali, ukimwona Tokali pia ukimwinbox atakuelezea, lakini I think ni 5K sahi.
5K.
Yeah, 5K kurekodi audio kali na Tokali hitmaker.
Oh, sasa ndio on the beat, si ndio? Nasikia beat zake ziko YouTube sana.
Yeah, Tokali Beats. Ukiingia YouTube Tokali Beats utampata, ni mnyama yani.
Mambo mbaya.
Yeah.
Sasa na tuingie upande wa collabo sasa.
Collab.
Yeah, ngapi umefanya hapo kwa hizo ngoma zako?
Kwa ngoma zangu kama Kache nimefanya na wanangu wote wa PMJ, tukiwa na Kakadevu, tukiwa na Pizo Mapesa, nikiwa na Branjal KE, bado ni vijana wangu wa mtaani, watu tunafanya kazi nzuri pamoja. Mimi mwenyewe ilikuwa ni kama komanda, nimeongoza kikosi hapo. Yeah, na kuna audio zingine pia nimefanya na kuna bamdogo ya Jita Keith wapiga mavocal kama Chris Brown nimepiga naye pia kolabo nyingine hapo ndani. Zingine basi niko mwenyewe, lakini pia kuna kolabo mo zinakuja. Tarajieni, tarajieni, maanake ni kama ambush hiyo.
Na msanii yupi wa Mombasa mkubwa kiasi, yani unaweza fanya kazi naye ama umepanga kufanya naye kazi?
Kwa sasa wengi nauangalia, siwezi taja tu mtu, itakuwa ni kama nimejifunga kwa wale wengine. Yeah, lakini wengi nauangalia na wasaluti sana, wapo wakubwa, na I hope one day, karibuni tu, karibuni nitakuwa pale na hao.
Na mbona wasanii wa Mombasa, wasanii wa Nairobi wanasema wasanii wa Mombasa hawakai serious? Shida ni gani? Mbona mkai serious?
Wajua ukikosa mfadhili kwa kitu chako unachofanya chochote, utaonekana kuwa huko serious na maisha yako kabisa. Sasa hapa Mombasa kitu kinachotuponza sisi ni wafadhili hamna. Wafadhili yani mtu tu yuko yeye akija kushika mkono basi yataka anyonye kutoka kwako, lakini si ati yeye mwenuke nyote, hataki. Yeye ataka baki vile, lakini yeye a drive. Sasa wafadhili hamna. Mtu ukianza kurapu mtaani ambao wadogo ya choma.
Choma huyu.
Yavuta bangi sana. Sasa wakati ni mziki, ni mziki, yeah.
Na upande wa ma producer hivi, ukifika studio huwa mkikosa kuelewana bei hivi, si unaanza kusema, wengine wanaanza kusema afanye kazi poa nini na nini, madharau.
Wako wanaosema hivyo, lakini so far Mimi bana kufanya kazi kwangu na Tokali nashukuru, hatupelekani hivyo, yanafanyia kazi nzuri na timu nzima ya Kilo Sounds, Kilo Gang na wakubali wote, ikiongozwa na CEO Tata ya kuwa na Panzili Music ya kukiwa na mchizo wangu hapo Tokali kama producer ya na wengine pia wako hapo.
Na mbona wewe mnaweka chuki na maproducer?
Kivyangu mimi binafsi sijaweka chuki na maproducer. Sasa hao wanaoweka chuki na maproducer sijui wanaingiliana vipi vipi, lakini labda sijui, manake mimi ningekuwa nishaikuwa na chuki na producer ningeeleza tulikuwa na chuki kwa sababu ya hiki na hiki, lakini so far tunafanya kazi vizuri.
Na upande wa marketing?
Marketing hapo napo pia mpagumu, kwa sababu kama tunavyojua kwenye industry nyingi una changamoto, utakuta wajaribu kweli, lakini utakuta marketing yako hata ukipushi vipi, kuna tayari wale watu walokule mbele, labda kwenye media kuna wengine wana wasanii wao, so ukija kama wewe ni mkali watakuona kama tisho, hawezi kukupromote kwa sababu labda dogo wao atafifia. Lakini all in all, Mungu bana, new kids wako wengi sana kwenye block na bado tutaendelea kupushi tu, watakubali.
Na mbona hujasema vile mnalipa pesa ku ngoma yako ichezwe kwa redio?
Wako wanaolipa pesa, lakini so far mi bado sijalipa hela, na so far najua watakubali tu wenyewe one day, kwa sababu ukilipa hela kumaanisha siku utakuwa huna hela za kulipa hata kucheza.
Juu kuna msanii wa Kilifi nimefanyia interview hivi karibuni akasema lazima mlipie ndio ngoma ichezwe.
Sasa kumaanisha akija akikosa hela hatachezwa. Sasa huyo ni kama hapo yacheza blunder. Yeah, fanye tu mziki wake, wakimcheza sawa, yeye endelee kupush, asi give up. Pia mimi nafanya hivyo hivyo same, lakini sio kulipa, sio kulipa, kulipa hapo napo ngori.
Hivyo hivyo tayari. Na ngoma isipokuwa nimeweza
Isipokuwa imeweza haitachezwa.
inachezwa hivyo hivyo. Yeah.
Wenyewe sometimes watu walaumu wale wale kule mbele, lakini pia yategemea pia na mziki wenyewe, production na wewe mwenyewe umeimba nini.
Sasa tukimalizia, unaweza ambiaje mafans hapo wenye wakujui, wenye wanakujua waweze kukujua zaidi?
Yo, so sahii hata singepigiwa interview hamngejua kama mimi ni Tory Wan, lakini kwa sababu sahii you already know. Fikeni pale YouTube, support kwa wingi, IG ma followers wakiongezeka, pia unaweza ni text kama ni Facebook at Tory Wan. Tutabonga, tutapiga story na nitazidi kuwapatia mziki mwingi, kwa sababu so far mziki ambao mimi mwenyewe nimepiga solo ni kibao. Nitaachilia video kalikali zaidi ya zenye ziko tayari, kila kitu kiko in place, collab pia ziko, siwezi sema kama nimepiga nani na nani, lakini nimepiga pia na wazito kadhaa, mtawaona very soon, very soon. Just keep in touch at Tory Wan.
Sasa na kazi gani iko karibuni unaweka YouTube?
Kazi ni nyingi, kazi ni nyingi, kazi ni nyingi, wengi waangalie, kwa sababu mi tayari naweza amua labda nitabwaga hii, nitabwaga hii ama sitabwaga hii, nitabwaga hii, nitaanza na hii kwa sababu nimejipanga.
Waingie waangalie, si ndio? Kesho. Juu ziko mingi.
Makombora ni kibao sana, yaani kama kambi ya jeshi sasa,
Ah, mazee nashukuru kwa muda wako bana.
au sio?
Ya, hii ni Johncena Silver TV na kawaida yetu ni kama kawaida. Waambie tukimaliza hivyo.
Yeah,
Ah, waambie wa subscribe.
hii ni Johncena Silver TV kama kawaida yetu, na usisahau kusubscribe, kuclick the like button na kucomment pia.
Sawa bro.
Share muhimu.
Muhimu. Tusonge mbele pamoja.
Au sio? Pamoja bro.
Ah, shukrani sana. Ah, siku nyingine nitakuja studio, sawa?
Shukran pia wewe. Haina shida.
Haya.
Karibu.